Ndugu yangu, rafiki yangu bana, leo bana hii nipo na CEO wa DalaliMwanamke Real Estate Company. Huyu bana ndo CEO bana. Ukiona vile viwanja vya Kigamboni, mwezi mmoja viwanja viliisha, na ukiwa tunaposti kitu samani, achana na kazi zote, achana na kazi zote, piga simu yetu kwa wakati, sababu viwanja ni vingi, watu ni wengi, bei zetu zimekufa kabisa. Afu kiwanja bikoni. Sasa tarehe 25 tuna mradi mpya, waambie sio bana.
Tarehe 25 Mwenyezi Mungu akitujalia uhai, tutakuwa tunaanza mradi wetu mpya wa Bagamoyo Fukayosi, mradi ambao una viwanja vingi zaidi ya 100 na viwanja vilivyopimwa kama kawaida yetu, vyenye beacon safi kabisa, ambavyo ni mita 150 tu kutoka barabara ya lami.
Naam, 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 karibu na lami, karibu na lami,
Miundombinu yote nikiwa namaanisha maji, umeme, vyote vipo kila umeona bwana.
hospitali, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu, kila kitu.
Kwa hiyo mkae mkao wa kula tarehe 25 hapa mtani hapa hapa DalaliMwanamke.
Tumewachia kipindi hichi sisi wazazi, kipindi hichi cha Januari, watu waende shule, mambo ya ada, daftari, nini, vitu vyote.
Ndio. Naam. Naam.
Tarehe 25 soon, kaa kwenye peji yako YouTube yetu, ingia angalia.
Naam. Naam. DalaliMwanamke Projects, DalaliMwanamke Real Estate Company.
Usijali kabisa.
Turn on notification kabisa. Ninachokipo ili uwe unaanza uwe wa kwanza. Kuna wengine mnakuja mwishoni mradi umeisha mnasema sasa mnaona.
Nini bana?
Alafu mnapokuwa mnaona tunatangaza, msije mkaona mnavyoona labda kesho yake balozi anarudia tangazo, anapost tangazo, mkazani kama viwanja viuziki.
Bana. Vinauzika. Vile vinauzika.
Kuna kitu nilichokuja kukiona mimi balozi ni kwamba viwanja vilivyoisha hasa hivi mradi uliopita, mtu akasema sasa mbona mnatangaza kila siku? Biashara matangazo.
Ishara, matangazo.
Ukiona tunatangaza tangazo kila siku haimaanishi vinunuliwi.
Vinanunuliwa, ila tunawakumbusha watu.
Tunaendelea sababu ni biashara inaendelea huku, lazima watu wa update akili yao ili mtu ajue.
Tunawakumbusha watu. Kila siku tunawakumbusha watu.
Ukipost tangazo moja tu kakaa, nani atajua kama bado vinaendelea kama vipo? Kwa hiyo tunapotangaza muwe mnajua vinanunuliwa na vinagombaniwa.
Na faida nyingine, ukinunua kwetu kiwanja unakuwa ni mwanafamilia.
Kabisa.
Kwanza unakuwa ndani ya grupu la watu wa viwanja hapo.
Kabisa.
Mnafahamiana nyie wote hapo.
Hapo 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 balozi. Tapeli siku zote hajiposti na wala hawawezi kuweka watu sehemu moja.
Hajiposti. Huwezi kumjua.
Yaani watu walio watapeli hawezi kuwaweka kwenye group moja ili waweze kummonitor.
We. Mmoja hawezi. Hawezi.
Yaani maanake wao wana ushirikiano ili baadaye waweze kumtafuta.
Hii tunawaambia watu ambao wametapeliwa. Kama umenunua kiwanja sehemu, je, unamjua jirani yako?
Jirani yako wewe upo kuwa naye.
Ukinunua si kiwanja kwetu. Wale bana.
Anataka kuwaonesha balozi muone.
Ukinunua kiwanja kwetu.
Lazima uwe na group la watu wote mliona kwenye, ili cha kwanza inawasaidia kwanza muweze kujuana, jirani yako ni yupi, anafanya kazi gani, au mmeanza kipindi cha ujenzi, mtu akasema bwana, nishaanza kujenga kibanda changu pale, jirani yangu anawamotivate wenzake, mnaona kuna mambo kuchonga barabara zenu baadaye balozi anawaonesha.
Ukinunua umeona hii hapa? Hii Kimbiji. Umeona watu wote hawa? Maana hawa ndio ni viwanja hawa.
Kushusha chini.
Umeona?
Kushusha hadi chini huko, akishusha hadi chini, moa watu 22 hao.
Hapa umeona wote. Watu 22 hawa wana viwanja kwa
Kwa watu 22 maana kuna mtu ana viwanja 7, kuna mtu ana viwanja 10.
saba.
Kwa hiyo usiseme watu 22 labda kianza katoka kimoja kimoja. Balozi tuweke sawa hapo. Utakaje mbona watu
Ukinunua kiwanja kwetu unakuwa ni mwanafamilia. Na hata ukipiga simu yako kama unataka chumba, unataka si upande, unataka si eneo fulani, unataka si, anakuwa anakupa heshima yako kwamba huyu ni mwanafamilia.
Kabisa. Ni kweli. Sababu tayari namba tayari ishaisave.
Na namba yako imeseviwa na unafahamika na una mkataba wako pale umeandikwa DalaliMwanamke Real Estate Company pale juu.
Save kwa ukipiga simu unapiga simu kama kabisa. Kwa hiyo bana tuna makumbusho stendi kubwa daladala pale floor ya kwanza nani chumba namba 35.
Bana. Na ofisi zetu ziko wapi waambie? Chumba namba 35. Ulizia.
Dali mwanamke basi boda boda yoyote teja ukifika chini uliza tapeli aingi live.
Lakini kariri sana, muulizie tu. Tapeli ajiposti bana jamani. Tapeli ajiposti. Umesikia wapi bana?
Tapeli ana ofisi bwana.
Lakini tuwaombe tu bana, kwa sababu sisi ni tunadili na viwanja, tunadili na manyumba, tunadili na maeneo ya watu, kwa kuwauzia watu vitu vyao.
Tapeli anataka
Sisi ni vijana wadogo sana.
kabisa.
Bila dua zenu nyewe wazee na mama zetu hatufiki.
Kweli kweli.
Tuombeeni sana, Mungu atulinde sana.
Inshallah inshallah. Inshallah.
Tutoke kwenye vita. Na vita hii tumeanza Kigamboni.
Kabisa.
Kule watu wengi wana viwanja, watu wengi sana. Tumeingia sisi pale, mradi wetu ndani ya mwezi viwanja.
Yaani Krismasi tushamaliza. Unakumbuka balozi? Krismasi ulikuwa utangaza sold out.
Shaua.
Krismasi, yaani sisi Krismasi tumekaa tunaangalia Tumekaa kile.
Yaani ukisikia DalaliMwanamke
Sasa ndo tunaenda tena, tumesikia kilio cha wale watu wanasema, oh, hivi DalaliMwanamke hauna mradi njia ya Bagamoyo.
Mwanamke. Ya, upo.
Hicho hapo sasa. Ndo mradi huo, ndo huo sasa hapo sasa hivi.
Krishna, upo mradi.
Kwa hiyo tarehe 25 jamani, kaeni tayari
Mradi upo. Tukifanikiwa sisi, ufanikiwa wewe Mtanzania mwenzetu.
kweli
Nia na madhumuni nchi iende mbali.
kabisa.
Watu waje kuwekeza hapa, watu waone manyumba, nyumba ziwe nzuri, mkae sehemu nzuri.
Kabisa.
DalaliMwanamke anakushauri ukae sehemu gani, upange nyumba ipi, nyumba ipi iko bora, sehemu gani kuna maji, wapi utakaa vibaya. Ndio kazi yake huyu bwana.
Sisi tukikuza viwanja zaidi ya 100 au 50 au ngapi, manake pale watajenga watu, watavuta umeme ambao watu watalipa hela, serikali itapata hela, wataweka maji, watalipa nani, serikali itapata hela.
Unaenda wapi sasa ndugu yangu bana? We Kigamboni kule mmemuuzia mwanasheria, mmemuuzia hakimu, mmemuuzia si yule RCO, si yule wa wapi?
Umeona eh? Kwa hiyo kuna vitu vingi vinanufaika.
Wewe jamaa wewe una watu wewe.
Watu ni wengi, kuna wachungaji, kuna watu wote.
Wewe una watu wewe.
Alafu kitu kingine balozi, tapeli hawezi kwenda kanisani
Umenichanganya wewe. Tapeli ya ombi. Tapeli ya ombi.
akatangaza mradi au akatoa mbele ya kanisa.
Mbele ya mtumishi wa Mungu, mbele ya askofu.
Unajua ningekuwa ni tapeli ningeshaungua au kufa.
Zamani.
Marketing, hebu njoo.
Njoo.
Hebu naomba uelezee hivi, ningekuwa mradi uliopita ule wa Kigamboni ile, nimeenda kanisani vile nikatangaza mbele ya mchungaji. Unajua ni sehemu ambayo ni madhabahuni imewekwa wakfu eh.
Naam.
Kama ningekuwa hata ningekuwa dini yangu Muislamu ningeenda msikitini
Kabisa kabisa.
Naam.
au uende msikitini alafu watangaziwa tu vile, alafu Mwenyezi Mungu je pale pashai ni sehemu tukufu.
Naam.
Kwa hiyo yani sasa hivi ningekuwa na ngozi hii,
Laana mapema tu. Laana tu.
Hapana.
ningekuwa hivi na nawiri.
Yaani ungeshakufa.
Tungekuwa hivi. Tungekuwa hivi kweli?
Nyumba ya Bwana ni takatifu.
Kwa hiyo mimi napenda tena bora video hii niitumie kuambia kitu kimoja. Ukiona mradi wa viwanja vyovyote, jamani, mimi nipo kwenye industry ya mradi, nadhani huu ni mradi kama wanne, ila miradi miwili ya mwanzo nilikuwa nipo shared na mtu, ila kuanzia mradi uliopita wa Kigamboni Kimbiji mlioona ulioisha na huu unaenda kuanza, ni mradi ambao naufanya mimi mwenyewe na umiliki mimi mwenyewe kila kitu, yani I have full access
Muda mrefu. CEO. CEO.
Chini ya DalaliMwanamke Real Estate Company.
Real Estate Company. Kwa hiyo nina experience ya miradi.
Na sisi ndio vijana wake.
Ngoja niwaambie kitu kimoja balozi na marketing, kwamba mimi nina experience na miradi.
Bora tufe, nakwambia wewe hapo. Wewe.
Miradi mingi sasa hivi ina matatizo.
Sana sana.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa sababu mimi nimeshapitia hizo na nini, nimeshaona watu wengi ni matapeli, watu wengi ni nini.
Sana. Sana. Sana.
Wana hadi ofisi, wana hadi viofisi vyao, ukienda utakuta tu kakiti kamoja na kakimeza.
Sana.
Sitaki kuongea sana, lakini najua na sitaki kuwataja. Lakini pointi yangu tu ya msingi nachoomba kuambia, ukiona mradi sijui wa viwanja nini nini, sijaposti akaunti hizi nazitaja mbili. Ya kwanza DalaliMwanamke ambayo haina underscore yoyote.
Naam.
Cha pili DalaliMwanamke ina underscore chini projects.
Budget.
Hizi ndio official.
Account.
Au umeona balozi wangu Isa Azam ameposti na mabalozi wengine wawili, mtawaona wapya.
Ni. Mtaona, mtaona, mtaona.
Ehe, unajua bana, hizi ni kazi
Mtaona, mtaona. Mtaona, mtaona.
Yeah.
Mtaona, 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 mtaona.
kwamba dalali wa kwanza kufanya, je, tunagawana riski. Hizi ni riski bwana, umeona eh?
Naam, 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 naam.
Kwa hiyo kuna mabalozi ambao nitawatumia BAGAMOYO FUKAYOSI, mtawaona ni watu mnaowafahamu, watu wakubwa tu.
Naam. Naam. Na tuwaambie tu Watanzania kwamba tajiri akosei, tajiri achelewi kazini.
Afu anuniwi.
Kwa hiyo bana, wewe unamnunia mtu wa viwanja, utalala wapi?
Umeona?
Kaka.
Kwa hiyo point yangu nyingine kwamba jamani,
Utalala nje.
Utalala nje.
mradi haujapostiwa na DalaliMwanamke, jua huo mradi sio salama.
Oho.
Sisemi sio ni 100% una matatizo, lakini 30% na au 40 nzima sio salama
Kama ununua kiwanja, mwambie nahitaji kumjua jirani mwenzangu,
Na.
mwenzangu.
niunge grupu. Uone je, ataunga grupu kama sisi?
Au unahitaji kumjua, unajua hizi nani zilivyo, hizi projects zilivyo, kwamba sisi tunakuwa tunanunua maeneo makubwa sana. Mwambie nahitaji kujua vile vile aliyekuwa mwenye eneo la mwanzo, nahitaji kujua mwenye ile eneo lote.
Ni nani?
Kuna vitu vingi nitakuwa nafundisha kila siku, ila mpaka sasa hivi naomba niishie tu hapo kwamba ukiona
Pendelea sana kutembelea YouTube yetu DalaliMwanamke.
link ipo kwenye bio hapo juu, utasubscribe.
Juu hapo Instagram yetu. Ukiona uelewelewi namba ya simu yetu
0718 93 64 16. Narudia tena 0718 93 64 16.
pia.
Hiyo ndo namba ya WhatsApp official ya matangazo.
Ndio namba ya kupiga kwa watu wa kawaida. Hii ni namba ambayo ni maarufu.
Naam.
Ipo kila hiyo official kabisa.
Namba official hiyo.
Mimi naona bana nisiwachoshe sana.
Sehemu Video ndefu sana.
Video ni ndefu sana. Ehe, kwa hiyo mseme asante sana, karibuni sana.
Na mtusamee sana kwa kuwachosha, mtusamee sana. Mtusamee.